Tayari kwa ajili ya kujifunza semina yetu ya Pasaka ya 2021. Waefeso sura ya kwanza, Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 15 hadi mstari ule wa 23. Kama we ni mwanafunzi wa kweli wa Kristo, twende pamoja katika neno hili, mambo matano muhimu. Amen. Amen. Mambo mangapi? Matano muhimu kwa maisha ya wokovu, kwa maisha ya Ukristo. Ninaomba twende pamoja. Naomba nisome kwa jina la Bwana. Kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote, siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu, nikiwakumbuka katika sala zangu. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Naomba tuombe. Baba yangu, katika jina la Yesu, heshima na mamlaka vina wewe, tukufu na enzi vina wewe, mamlaka na usultani vinaketi na kutulia chini ya jina lako e Bwana. Ni jioni nyingine tena umetupatia, majira mengine Bwana umetumwagia. Tumeona pendo lako e Bwana tangu tulipoinuka na hata umesafiri nasi mchana wote. Neema yako iliwatangulia watoto wako. Karibia tumelisoma neno lako. Roho Mtakatifu ulete tafasiri. Ninaomba sema na mioyo yetu, sema nasi e Bwana kwa lugha yetu, sema kwa sauti yako e Bwana. Ninatumai ya kwamba e Bwana uko mahali hapa na utasema na maisha yetu, na we Mungu wa neema na rehema utatufunika katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Tumoja seme amen. Nimesema tunataka tujifunze neno moja linalosema mambo matano muhimu katika maisha ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni barua ya Paulo. Paulo ni nani? Paulo ni mtume kama anavyojitambulisha yeye mwenyewe katika ile sura hii ya kwanza, mistari ile ya kwanza. Ukitaka kujua historia ni nani, amejisema. Amesema yeye ni mtume wa Kristo. Maana yake ametumwa, na aliyemtuma amesema anaitwa Kristo Yesu. Moja ya mitume waliotokewa na kuitwa na Kristo ni huyu Paulo. Hili ni kanisa la watakatifu waliokaa katika mji pale Efeso, kanisa lililokuwa linakaa liko katika bandari, lililoishi au watakatifu wa Efeso, mahali ambapo palikuwa ni bandarini, mahali Namna nyingi. Na yuko Mungu aliyemiliki eneo lile, aliyeabudiwa kama Mungu, aliyekuwa anaitwa Artemi au Diana. Katika huduma za Paulo ameshiriki kuanzisha kanisa hili, akihubiri habari za Yesu aliyemuita, aliyemchagua, akamtuma kwenda kwa mataifa yote. Baada ya watu hawa wa Efeso kuwa wamemkubali Yesu kwa imani, Paulo anapokea taarifa za maendeleo. Ndio maana nataka nikwambie, tunapojifunza mambo makuu matano kwa maisha ya wokovu, kwa maisha ya Ukristo, yako mambo Paulo ameyaona ambayo hata leo na jioni ya leo kwa kanisa na Pasaka yetu, Mungu anatamani kuyaona kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatamani ayaone kama alivyoyaona kwa watakatifu wa Efeso, anataka kuyaona kwa watakatifu wa Efeso Baptist hapa Tabora. Haleluya, haleluya. Na hayaoni kwa ujumla, anataka yaone ndani ya maisha ya mmoja mmoja. Anataka yaone ndani ya imani ya mtu mmoja mmoja, kwa sababu imani ni wewe binafsi na Mungu. Haleluya. Yako mambo ambayo Paulo ameyaona, yako mambo ambayo aliyasikia, yako mambo ambayo aliyashuhudia, yako mambo ambayo anatamani watakatifu wote. Hata leo Roho Mtakatifu ana hamu ya kuyaona kwangu, kuyaona kwa yule, kuyaona kwa yule, kuyaona kwa wale, kuwaona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uko tayari Bwana yaone kwako haya mambo matano? Uko tayari? Liko jambo la muhimu ambalo Paulo analiona, ambalo anatufundisha jioni ya leo, anatamani alione katika maisha yetu. Katika mstari huu wa 15a kuna jambo ambalo Paulo anashuhudia mwenyewe ya kwamba anasema ya kwamba katika maisha ya kanisa la Efeso, Bwana Yesu asifiwe. Paulo anashuhudia kitu kimoja mahali hapa, ya kwamba ndani ya maisha ya watu hawa anaona imani yao ikiongezeka baada ya kuwa wamempa Yesu maisha yao. Anasikia imani yao imeongezeka. Hivyo Yesu anatamani kila aliyempa Yesu maisha yake, baada ya wewe kuokoka, maisha ya imani ni hatua, imani ni ongezeko. Ndio maana wanafunzi siku moja kina Petro walimwambia Yesu, Bwana, tuongezee nini? Imani. Walimwambia Yesu. Ndio maana wakati Yesu anawafundisha habari ya miujiza, habari ya kupokea baraka zao na maajabu katika yale ambayo Yesu aliyasema ya kwamba ishara zake Mungu Baba zitafuatana nao waliaminio jina lake, akawaambia hata kama mngekuwa na imani ndogo kiasi cha punje ya haradali. Kwa maana yake, kinyume chake, imani iko imani kubwa zaidi ya punje ya nini? Ya haradali. Kwa sababu Yesu amesema ya kwamba mkiwa nayo iliyo ndogo kiasi cha punje, mbegu ya mchicha, mna uwezo wa kufanya mambo makubwa, mna uwezo wa kuamuru imani ya milima ikang'oka. Paulo anawaona watu hawa katika mambo ya ajabu sana, na kila mmoja ametokea katika imani mbalimbali. Tumetokana na imani na aina fulani fulani za mila na desturi za kila namna ambazo tulikuwa tukiziabudu kabla ya Yesu hajakubali kuja kufa msalabani. Hatujamjua Bwana wa mabwana, hatujatambua neema ya Kristo. Kuna Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Paulo anasema, anashuhudia kwenye mstari wa 15 hii, ameiona imani ya watu hawa inaongezeka. Sasa ni swali langu, ni swali kwako. Ni swali langu, ni swali kwako. Imani yako imeongezeka tangu umeamini? Imani yako imejulikanaje tangu umeamini? Tangu umemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ya kwamba yeye ndiye aliyekukomboa pale msalabani, imani yako imeongezekaje? Imekuwa na kiwango cha hatua, inapigaje hatua, au bado iko kule kule kwenye imani na mila na desturi zile za kwanza ulizozitumikia? Hivyo wanaendelea kuiacha miungu. Tangu wameiacha miungu yao, bado imani yao imeendelea kukua hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako imekuwaje? Imani yako imeongezekaje? Bwana Yesu asifiwe. Imani inatakiwa kufanya nini? Sema kuongezeka. Imani inatakiwa ionyeshe mabadiliko. Imani inatakiwa ipande hatua. Imani inatakiwa itoke sehemu kwenda kiwango kingine. Hiyo ndio imani ya mtu ambaye anaishi katika hatua za imani, hatua za maisha ya kiwokovu. Usibaki pale pale baada ya kuwa umeokoka, usibaki kwenye upagani wa kwanza, usibaki hujui chochote. Jua imani yako Yesu anatamani kuiona imekuwa. Ndio maana Yesu wakati mwingine baada ya kuletewa wanafunzi wake mtu aliyekuwa na pepo la kifafa, wakashindwa kulitoa na kumsaidia yule baba mwenye yule kijana. Yule baba akamchukua yule kijana wake mikononi mwa mitume akampeleka kwa Yesu. Anaenda anatoa mashtaka, anamwambia, Bwana mkubwa, watu wako mimi nimempeleka kijana wangu amsaidie, imeshindikana, naomba msaidie. Yesu akaumia, Yesu akaumia sana. Ndio maana karipio la Yesu unaweza ukaliona baada ya Yesu kumkemea yule kijana mwenye pepo la kifafa, alipofunguliwa Yesu akageuza macho yake akawaona, maana aliona wamemwaibisha kiasi kikubwa. Kumbe bado tunapokuwa tunabaki kwenye imani za miungu, imani za kwa waganga, moyo wa Yesu unaumia. Unanisikia mtu wa Mungu? Moyo wa Yesu unakuwa na wivu mkubwa. Unasikia swali la Yesu analowauliza wale mitume, hivi ninyi nitakaa nanyi hata lini, ninyi wenye imani haba? Si unamwelewa Yesu anachouliza? Nitakaa na ninyi mpaka lini? Miaka hii mitatu sasa naelekea kwenda kukamatwa, bado imani yenu ni changa kiasi hiki. Nitakaa na ninyi mpaka lini? Yesu anakushangaa unapoona bundi anadondoka kwenye nyumba yako, unaanza kutafuta namba ya mchungaji. Yesu anauliza swali, hivi wewe nitakaa na wewe mpaka lini? Yesu anashangazwa na kutopiga hatua kwa imani yako. Na tuna watu wengi ambao wamo makanisani leo. 2020 alivyokuwa 2019 bado yuko hivyo hivyo. 2020 uko vile vile. Huwezi ukipewa maiki kuomba, huwezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Neema ya Yesu iwe pamoja nasi. Lakini liko jambo jingine la pili mahali hapa. Baada ya imani yetu kukua, Paulo analianza kwa kanisa kulishukuru kanisa la Waefeso. Anawaambia hata nimesikia upendo wenu, habari ya upendo wenu kwa watu wote, namna ambavyo mnaendelea kuwapenda, kwa sababu Yesu ninyi aliwapenda kwanza. Imani ya mcha Mnisomee mstari ule wa 15b. Hebu mmoja nisomee. Waefeso hiyo sura ya kwanza mstari wa 15. Usome tu kwa ujumla wote.
Yes. Mstari wa 15 Biblia inasema, kwa sababu hiyo mimi nami tangu nilipopata habari za imani yenu katika Bwana Yesu na pendo lenu kwa watakatifu wote.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamsikia mtumishi wa Mungu, ndiyo mambo ambayo anatakiwa tuyafahamu. Imani ya watu wa Efeso, nimekwambia wametokana na sehemu ambayo waabudu miungu walikuwa wengi, waabudu sanamu walikuwa wengi, lakini baada ya kuokoka hawa watu, maandiko yamesema, Paulo anashuhudia, baadaye nimesikia habari zenu juu ya ongezeko la imani yenu, nimesikia habari zenu juu ya mabadiliko yenu katika Kristo Yesu. Sasa ni jambo la kujifikiri kwa kanisa la leo, kwa watakatifu walioko leo, kwa wacha Mungu walioko leo, tulioko hapa jioni ya leo na wale wanao watakaotupata kwenye online, ni kwamba je, taarifa zako baada ya kuokoka, taarifa zako za imani kwenye dini yako, kwenye kanisa lako, kwenye wokovu wako zimeenea zipi? Taarifa za watu wa Efeso zilizoenea ni zile za mabadiliko. Kwa ndio ujue taarifa za mtu aliyeokoka huenda mahali parefu sana. Fikiria kwa umakini, taarifa zako zimeenda wapi? Taarifa zinazosikika za kwako ni zipi? Taarifa zako wewe baada ya kuokoka ni zipi? Taarifa kama binti, taarifa kwenye imani yako ni zipi zinazosambaa? Taarifa zako baba ni zipi zinazoendelea kusambaza kwenda duniani kote? Taarifa zako mama kama mtu uliyeokoka ni zipi zinazoenda, zinazozagaa? Ni taarifa njema, ni taarifa mbaya? Taarifa za watu wa Efeso zilizosambaa ni namna walivyoonyesha badiliko, namna walivyoacha miungu, namna walivyoachana na ibada za sanamu. Kuna maeneo ambapo mnafanyia kazi ninyi washirika, hata tunatamani tungeficha wapi nyuso za wachungaji, wangetamani hata wasipite mtaa wako, maana kwenye mtaa unaoishi wewe kama mcha Mungu, habari yako ni mbaya. Habari zetu zinaweza zikawa zinatukanisha kanisa. Paulo anasema taarifa zenu nimezipata, zinanitia moyo, hata siache kumshukuru Mungu kwa ajili ya ninyi. Yesu asifiwe. Kuna watu hapa taarifa zenu ni chafu mno majumbani. Kuna mabinti hapa taarifa zenu kwa mama zenu nyumbani ni chafu. Kuna vijana tulionao ndani ya makanisa taarifa zao mitaani ni chafu, hazitii moyo. Ila wako tayari wangeimba Yesu anaokoa, lakini je, ameanza na wewe? Haleluya! Yesu ameanzaje na wewe? Habari za Timotheo, Matendo ya Mitume sura ya 16, aliyefika anaweza akanisomea sawa sawa mstari wa kwanza hadi wa
Mstari wa kwanza Biblia inasema, basi akafika Derbe na Listra, na hapo palikuwa na mwanafunzi mmoja jina lake Timotheo, mwana wa mwanamke Myahudi aliyeamini, lakini babaye alikuwa Myunani. Mstari wa pili, mtu huyo alishuhudiwa wema na ndugu waliokaa Listra na Ikonio.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aliyefika pale Listra na Derbe, huyu ni Paulo ambaye maandiko yanasema anaitwa Timotheo.
Mungu utukufu, sio zinazomtukanisha yeye, zinazolitukanisha jina la Bwana. Na mara nyingi kwa kanisa la leo, mimi nafahamu hata Yesu amechelewa kuja, kwa sababu kila akitaka kuja kuchukua kanisa lake anaangalia taarifa za kanisa lililoko duniani, haoni taarifa zetu zimekaje, taarifa zetu zikawa nzuri, taarifa zako hata ofisi ya mchungaji, taarifa zako ofisi ya kina mama, taarifa zako ofisi ya vijana, taarifa zako ofisi na mashule zinasemaje kama kijana? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa tukiwapa watu kutoa maoni kwa sababu ya habari yako, kwa sababu ya taarifa zako, kila mmoja aanze kutolewa taarifa za mwenzake. Na tena mbaya zaidi ukiwaambia watu wa mataifa, maana hao ndio wanatusoma mtu wa Mungu, hao ndio wanaelewa taarifa zetu fika A mpaka Z. Unasoma, ndio maana maandiko yanasema mjue ya kwamba sisi ni barua inayosomwa na watu wote. Kila unapopita watu wanaonyeshana amepita mlokole au amepita nani. Sikiliza, ukitaka kujifunza kujua kazi ya uchungaji ni ngumu, ni ngumu sana. Usoma habari za Musa. Ni sawa na familia ya baba na mama. Hata maandiko yanasema mwana mpumbavu ni mzigo wa mamaye, ila mtoto mzuri eti ni wa baba. Sio unaonaga wa baba, yaani mtoto akiharibikiwa baba anajitoa huyu, mama anaambiwa huyu mtoto wako huyu, huyu mwanao huyu. Ndo kazi ya mchungaji. Kama ulize Musa atakupa taarifa. Baada ya Waisraeli kuingia kuabudu sanamu, alipokuwa Musa amefuata zile mbao amri 10 za Bwana, alipochelewa watu hao wakamshawishi Musa, wakamshawishi na Haruni, wakatengeneza ndama. Macho ya Bwana yakawaona, Musa hajawaona. Kuna sauti ambayo mimi huwa nashangaa. Mungu anamwambia Musa, haya, nenda kawaone watu wako walioyafanya. Wakati wana wa Israeli hawajatenda dhambi, hawajatengeneza ndama, hawajatengeneza sanamu na kuanza kuisujudu na kuiabudu, Mungu alikuwa anasema ninyi ni watu wangu. Ila walipochonga ndama ya dhahabu na kuanza kuinamia, Mungu akamgeuka Musa, anamwambia nenda kawaone watu wako. Ndicho kitu ambacho huwa kinatendeka. Wachungaji wako mama hapa mpaka mna kesi na waume zenu, mnataka kuzuiliwa hata kusali, maana kitu ambacho mnafanya, tabia mnazowatendea waume zenu ni chafu. Haoni sababu ya wewe kuendelea kuja kanisani kwa sababu ya tabia. Ila ukifanya vyema, hawatusemi. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa zako CV tu zikiharibika mtaani, yule ni mali ya nani? Ng'ombe wakati wanalisha, wakiingia kwenye shamba la mtu, unasikia mwenye shamba, hawa ng'ombe ni wa nani? Ila wakati hawajaharibu, huwezi kumsikia mwenye shamba. Sio, unanielewa mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Taarifa za Timotheo zikamfikia watu ndugu waliokaa Derbe, waliokaa Listra, waliokaa Ikonia, waliokaa kwenye ukoo wako. Taarifa za wewe kuokoka zinasemaje? Imani yako imeonyeshaje badiliko? Mabadiliko yako wameyaona kina nani? Marafiki zako mliokuwa mnafanya nao vitu vichafu wameshuhudiaje maisha yako? Yesu amekuja na Yesu kesho anaangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Kwa nini usipeleke shida yako na mateso na dhambi iliyokunata iliyokuzinga? Biblia inasema kwenye Waebrania, na tupeleke kila dhambi tuzingayo, dhambi inayotuzuia tusimuone Bwana, peleka msalabani. Yesu anaita kesho, njooni wote kwangu wote msumbukao mlioshindwa. Yesu yuko Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sifa za Timotheo zikaenea maeneo mbalimbali, pote wakajua pale Derbe kuna kijana ameokoka, pale Derbe kuna binti ameokoka, pale Efeso pana kijana amepona, kuna mama aliye kabisa amedhamiria kwenda mbinguni. Tunasumbuliwa. Mimi wanawaambia siku zote, wengi mayona ndio wanatusumbua kwenye merikebu na safari yetu ya kuelekea mbinguni. Tumebeba mayona ambao walitakiwa waende motoni, waende jehanamu, nasi tumewakusanya, tumewaweka kwenye merikebu ya kwenda mbinguni. Lazima merikebu ipate shida, lazima kanisa lipate tabu, lazima kwaya ipate shida, lazima Petro apate tabu, maana umemkusanyia moyona. Unafahamu Yona wewe? Yona mkitangaza maombi, wakati manahodha wanatangaza, jamani, wote abiria tumuombe, kila mmoja muombe Mungu wake. Yona akashuka mpaka kwenye injili akalala. Ndio tabia za watu. Tumetangaziana, tuna semina, tunaanza Alhamisi. Wao ndio wako busy no. Mayona atangaza maombi, wanaenda kulala. Mayona ukitangaza mazoezi, wanasema wana madonda ya tumbo. Mayona ukitangaza kuliombea kanisa, ukitangaza twende tukashuhudie mitaani, wanaanza kukwambia kwamba wao hawajatumwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Pasaka hii Bwana alete mabadiliko katika maisha yako. Habari zako tunataka Pasaka hii zianze kuenea kutoka Tabora ziende Singida, watu wajue kuna kijana wa kanisa la Efeso aliyeokoka, yuko anahubiri habari njema za Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wabadilike, watu wamwone Yesu, wamama wamwone Yesu, hata kama hawasali, hata kama wazazi wako hawasali, lakini watajua ya kwamba tumezaa mtoto aliyeokoka, kijana aliyebadilishwa na Yesu Kristo pale msalabani. Yesu ni Bwana katika maisha yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna jambo la tatu mahali hapa. Paulo anawaombea macho ya mioyo yao yatiwe nuru, ili kuona mpango wa Mungu katika maisha yako, lazima macho yako yatiwe nuru kwanza. Ili kuona baraka za Bwana, usikimbie kwenda kwa waganga, usikimbie kwenda kwa manabii wa uongo. Mungu wetu hasaidiwi na mchanga, Mungu wetu hasaidiwi na mafuta, Mungu wetu hasaidiwi na vitambaa. Mungu wetu tukifumbuliwa macho, hatutawakimbilia waganga, hatutatoa kafara, maana Yesu anajitosheleza, maana Yesu anaokoa. Haleluya! Bwana, maandiko yamesema Yesu alikirimiwa jina lipitalo majina yote, kwa hilo falme zote na usultani na mamlaka vyote vinasarenda, vyote vinakiri ya kwamba huyu ni Bwana. Wachache wampigie Yesu makofi kwa jina la Yesu. Waumini wa siku hizi, unafikiri ni kwa nini wanakimbia? Mara waende kwa waganga, mara waanze kusaka miujiza, mara wakaombea wabarikiwe. Huwezi ukabarikiwa kama wazazi wako hawajala mavuno yako, hawajala jasho lako, hawajala matunda yako. Sikiliza, Isaka alipozeeka na macho yake yamepofuka, alimuita Esau. Nisikilize vizuri. Alipomuita Esau akamwambia, kijana wangu, mimi nimezeeka na umri wangu wa kufa umekaribia. Kitu ninachokuomba, fanya kitu kimoja, nenda mawindoni ukaniwindie mnyama mzuri, uje unitengeneze kitoweo kizuri, halafu nije nile, baada ya kula nikubariki.
Isaka ambaye anaitwa Rebeka akamuita na yeye kijana wake aliyekaa naye jikoni anaitwa Yakobo. Rebeka akamuita Yakobo, anamwambia sikia, nisikilize vizuri, nimemsikia kwa masikio yangu mwenyewe, baba yako amemwambia kaka yako akamuindie aje ale mawindo yake, halafu ambariki. Sasa fanya kitu kimoja, kabla Esau hajarudi, ingia bandani, chukua mbuzi, halafu nimtengenezee baba yako chakula akipendacho, kitoweo akipendacho, mboga ipendayo, mapishi. Mimi ninachompendea Rebeka, hata kama alishiriki katika kutenda dhambi ya uongo kwa mume wake, kwa kijana wake Yakobo, lakini ninabarikiwa sana na maisha ya huyu mama, maisha ya Rebeka. Kwa wamama ni fundisho. Unasikia anachomwambia Yakobo, sikiliza, ingia kwenye banda la hao mbuzi au kondoo, kachukue mmoja umchinje, unipatie mimi, alafu nimwandalie baba yako chakula kipendacho. Wangapi mnafahamu waume zenu? Ninyi wamama, naongea na wamama mliolewa. Wangapi mnao wabambikizaka waume zenu hata wa vyakula ambao ameshakwambia hayapendi, hapendi viazi, unamrundikia viazi, hapendi mbute, unamletea mbute, hapendi mandazi, alishakwambia unamletea mandazi. Ndio maana wanakula mitaani, ndio maana wanaenda kula kwenye magenge, maana wewe hujui hata mume wako hapendi Coca, hapendi Pepsi, hawajui hao wamama. Wewe unafikiri chanzo cha wanaume wengi huwa wanakula hotelini na kula kwenye magenge breakfast ya asubuhi? Ninyi wamama sio waelewe. Rebeka anasema nenda kundini, halafu ukishamleta huyo mbuzi uliyemchinja niletee mimi. Tungesoma sasa hivi Biblia inasema hivi, Rebeka anasema nimtengenezee baba yako. Wewe hujui, kila siku anakuambia nilishiba mchana, kumbe ameona ulichopika, humuelewi. Sasa afanyeje? Na yeye maskini hataki kukukwaza, anaamua tu kusema nilishiba chakula, ugali mchana. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mbadilike jamani, habari zenu ziwafikie waume zenu. Jueni ya kwamba mume anapenda vipi, chakula gani anapenda, mavazi gani anapenda. Bwana Yesu asifiwe. Alafu na yeye atajua anapenda msuko gani kwako, anapenda ukivaaje. Wewe jua anachotaka kula, mume wako anapendelea gani. Na wanaume wengi wachache sana wanaopenda viazi, mmoja wapo ni mimi nisiyependa viazi. Haleluya! Lazima ujue nini ambacho anapendelea wa kwangu, my city wa my husband wangu anapendelea chakula gani. Rebeka anasema lete, alafu mimi nitatengeneza akipendacho. Wape makofi kina baba kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, amen. Tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuwaza sasa chakula cha usiku wa leo, ile dina ya usiku vipi? Mchana umemrundikia mezani ugali, na jioni tena ugali, utamfanya punguze bajeti. Badala kuwa na kuachia 5,000 ataacha 2,000, maana naona hata huna mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lazima ujue malengo na nia yako katika ndoa yako, lazima ujue.
Anabembelezwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume baba anabembelezwa ikiwezekana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Taarifa zako zinaeleaje? Umewavutaje? Ni Petero aliyetufundisha wamama, aliyewafundisha wamama akawaambia hivi, jamani wamama, mapambo yenu msiishie kwenye kujipamba, kusuka nywele, mavazi ya